Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Kampuni ya KPMG Tanzania imewafunda zaidi ya washindi 60 wa shindano la kuzitambua kampuni 100 bora zinazokuwa kwa kasi nchini, yani Top 100 Mid-Sized Companies. Jukwaa hilo lililofanyika Septemba 26, 2019 jijini Dar es Salaam linahusisha washindi wanaounda klabu ya Top 100. Mafunzo hayo hufanyika chini ya kampuni ya KPMG na wadau wengine kwa kuzingatia mahitaji yanaonekana kikwazo katika ukuaji wa biashara za washindi hao. Mafunzo yaliyotolewa na meneja wa KPMG Ian Ngungi yamejikita katika mada inayohusu mbinu za kukabiliana na matishio ya ukuaji wa biashara pamoja na udhibiti wa ndani katika masuala ya usimamizi wa fedha. Meneja wa miradi wa Top 100 Laila Guide amesema mafunzo hayo yamekuwa na matokeo chanya kwa washiriki ambao wamekuwa na fursa ya kuchagua mada wenyewe kulingana na changamoto wanazokutana nazo katika uendeshaji wa biashara.
Ni manager wa Top 100 KPMG, na leo tunafanya Top 100 Forum, ambayo hii forum inawahusu wale washindi wa miaka wa nyuma ambao tunawaita Club 100. Huwa tunafanya mara kwa mara kwa mwaka kama mara 4, tunaongelea issues mbalimbali ambazo wao washiriki wenyewe wanahisi ni issues ambazo wangependa elimu zaidi au wangependa kuzifafanua zaidi. Leo forum yetu tunaongelea risk management na internal controls, ambayo of course ni mambo ya kuzimudu hatari tofauti ambazo haya makampuni yanaweza kupata. Ndani leo tuna watu zaidi ya 60, lakini members ya wa Top 1, Club 100 ni wengi kwa sababu Club 100 imeanza tangu mwaka 2012. Kwa hiyo huwa tunawaalika mara kwa mara kwenye hizi forums, na si lazima kwamba hii forum iandaliwe na KPMG au Mwananchi ambao ndio tunaoandaa hizi tuzo, lakini organization yoyote ambayo wanahisi wana topic wangependa kuwashirikisha au kuwaelimisha hizi kampuni za size ya kati, wanataarifu, alafu sisi tunafanya kuwaalika. Na dhumuni zaidi pia of course za kufanya hizi forums mara kwa mara ni kuwaelimisha na pia kuwapa sehemu wanaweza wakabadilishana mawazo kwa mambo tofauti wanayoyaona au yanayosababisha biashara zao kutokukua au changamoto wanazozipata.
Constantine Mgimba, mkuu wa kitengo cha ubora katika kampuni ya uzalishaji wa dawa za Zenufa iliyopo Kipawa jijini Dar es Salaam, amesema mafunzo hayo yatakuwa chachu kwa kampuni hiyo kutokana na changamoto zilizopo kwa sasa.
Zenufa Laboratories Limited. Hiki ni kiwanda cha kutengeneza dawa za binadamu ambacho kipo Kipawa karibu na airport. Kule nafanya kazi kama mkuu wa kitengo cha ubora katika hiki kiwanda hicho cha dawa. Katika hii Top 100 tumekuwa tukishiriki kwa zaidi ya miaka 4 5 iliyopita, na katika kila mwaka ambao tunashiriki tumekuwa tukifanikiwa kuwa katika position fulani muhimu. Na kuhusu training hii ya risk management kwetu sisi inatusaidia sana, kwa sababu sisi ni kiwanda cha dawa. Prosesi zote ambazo zinahitajika kutengeneza dawa zenye ubora. Kwa hiyo risk management kwetu sisi, pamoja na kwamba hii inayotolewa hapa iko kibiashara zaidi, lakini sisi huwa tunajikita zaidi katika risk management ambayo iko kwenye kuhakikisha ubora na usalama wa dawa na ufanisi wa dawa ambazo tunazitengeneza. Hii naweza nikasema kama ni mara yetu ya 5, kwa sababu tumeshashiriki miaka ya nyuma karibu mara 4 5. Hii ni Kwa kusema kweli, kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukishiriki tumeona kabisa kuna mabadiliko makubwa katika uzalishaji wetu na jinsi tunavyofanya kazi, na tumekuwa tukipanua masoko yetu katika maeneo hayo. Asante.
Tumeanza kushiriki katika KPMG Top 100 toka mwaka 2011 na tulikuwa washindi, na nashukuru kwa kiasi kikubwa sana Kwa kadri siku zinavyokwenda, na hizi semina zinatusaidia sana sisi wafanyakazi, hasa sisi watu wa finance, kwa sababu kampuni imepitia changamoto tofauti tofauti. Current tumekuwa zaidi ya mara 4 kuanzia mwaka 2011. Sasa ukiangalia wafanyakazi wanaongezeka wengi, na kwa sababu kampuni inakuwa na miradi ni mikubwa zaidi. Kwa hiyo tunavyoshiriki katika hizi semina zinatupa mwongozo mkubwa kuelewa maendeleo na mabadiliko ya mifumo inayoendelea duniani. So kampuni inaweza kukopu na kwa sababu wafanyakazi tunafanyiwa training, tunafahamu kabla hatujakutana na zile changamoto. Mfano hivi leo tu peke yake kuna mengi ambayo tumejifunza na tumeyaona ambao naamini yatatusaidia kwa kiasi kikubwa katika siku zijazo. Katika maeneo ya risk management kwa kweli tuna changamoto kubwa sana katika kuendesha hii miradi kwa sasa, kwa sababu kwa taratibu za ulimwengu zinavyoendelea, kuna changamoto ambazo kama utakutana nazo kwa mara ya kwanza, maana yake unaweza ukaingia katika hasara kubwa sana. Sasa tunapoanza kufundishwa humu ndani tunayaona, ina maana hata inavyokuja kutokea baadaye unakuwa ushajifunza, ushajua kwamba hii imetokea kwa sababu gani, kwa unakuwa uko tayari kupambana na hilo tatizo. So tukiangalia jinsi tulivyofundishwa haya matatizo ya nani, haya matatizo tofauti tofauti ambayo tunaelekezwa humu ndani, kwa kiasi kikubwa kabisa tunajiamini kwamba tutaweza kupambana nayo baadaye. Kweli kwa sasa hivi kuna miradi mingi ambayo inaonyesha tunajaribu kushirikiana na makampuni tofauti tofauti. Sasa riski ni kubwa. Unajua kadri uwanda unavyozidi kuwa mkubwa, unavyoshirikiana na watu tofauti tofauti na wengi, ina maana riski ni kubwa. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae vya kutosha, na hasa tunajua sasa hivi hali ya uchumi inavyokwenda, kuna lazima ufahamu vizuri, je, mabadiliko gani ambayo yanatokea katika uchumi, na wewe unatakiwa ukopu vipi na hiyo hali ili uweze kuendelea mbele.
Subscribe MCL Digital.